Ilipata malalamiko mbalimbali kupitia vyombo mbalimbali au kupitia wateja mbalimbali, na malalamiko yale yalikuwa yanaelekezwa kwamba mamlaka ya maji mkoani Mbeya au Mbeya WSSA inawabambikizia gharama za huduma za maji wateja wake. Na baada ya kupata taarifa hizo, sisi kama wadhibiti wa ilibidi tuwasiliane na mamlaka ya maji Mbeya kuona uhalali wa taarifa hizo na kuona namna bora ambavyo tutaweza kufanya kuhakikisha kwamba tatizo hilo linaondolewa kwa wateja husika. Katika malalamiko hayo ilionyesha kwamba wateja walilalamikia kupata ankara za maji zisizoendana na matumizi halisi wanayoyatumia. Taarifa hiyo pia ilisambaa kwenye makundi mbalimbali ya mitandao ya kijamii. EWURA kama chombo cha udhibiti iliwasiliana na mamlaka ya maji ili kutaka kujua ukweli wa malalamiko hayo na pia kujua kama mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mbeya inafanya nini kushughulikia malalamiko hayo, na pia kuitaka ifanyie kazi malalamiko hayo kwa haraka na kuweza kutatua kadi ambavyo yanawasilishwa. Mamlaka ya maji imekuja na taarifa ambayo kwa uchache taarifa hiyo ina majibu mengi, lakini kwa baadhi ya majibu hayo ni kwamba malalamiko yalitokana na baadhi ya wateja kutokujua mzunguko halisi wa usomaji wa dira. Kwa taarifa ni kwamba usomaji wa dira wa mamlaka za maji unaanzia tarehe 1 mpaka tarehe 15 wa mwezi husika, na baadaye taratibu za ndani za kuandaa bili zinafanyika. Lakini wateja walikuwa hilo swala au baadhi ya wateja waliolalamika wameonyesha kwamba walikuwa hawafahamu swala hilo. Lakini kuna baadhi ya wateja imeripotiwa kwamba wanapokuwa maeneo yao ya kazi wanaacha maagizo ambayo sio sahihi kwa wale ambao wanakuwa nyumbani, na hivyo kupelekea kwamba baadhi ya wasoma dira wanapokuwa wamefika majumbani humo wanashindwa kupata kusoma dira zile. Kwa hiyo tunaomba kwa kutumia forum hii muweze kuwaelewesha wateja jukumu lao la kutoa taarifa sahihi kwa kuruhusu watendaji wa mamlaka kuweza kufika kwenye eneo la dira. Lakini pia EWURA ilifanya uhakiki kwa kutembelea ofisi za mamlaka ya maji. Ikumbukwe pia kwamba tulipokuwa tunaenda mwisho wa mwezi wa mwishoni mwa mwaka uliopita, EWURA ilifanya mchakato wa kubadilisha bei za mamlaka za maji. Bei zile ziliendana na agizo ambalo limebadilisha bei kwenye mifumo ya uandaaji taarifa na bili za mamlaka ya maji. Kwa hiyo EWURA kama EWURA ilifanya uhakiki kwenye mifumo hiyo ya mamlaka ya maji, ambapo tumebaini kwamba kuanzia mwezi Machi mwaka huu mamlaka ya maji Mbeya imebadilisha mfumo wake wa uandaaji wa taarifa au billing system kutoka Smart Billing Manager namba 1 au Smart Billing Manager version 1 kwenda Smart Billing version namba 2. Hiyo yote ilikuwa inaelekea au inataka kuboresha uandaaji wa ankara za maji, lakini pia kutunza kumbukumbu za upokeaji wa malipo kwa njia ya electronic ambao ni mfumo wa serikali ujulikanayo kama GEPG. Kwa haja ile iliwasababisha mamlaka ya maji Mbeya waweze kubadilisha mfumo wao. Katika kufanya mabadiliko hayo sasa kumesababisha matatizo kwenye baadhi ya wateja. Ndivyo ambavyo tumeona. Baadhi ya matatizo hayo yalitokana na kuhamisha kumbukumbu toka kwenye mfumo wa SBM namba 1 kwenda kwenye SBM namba 2. Lakini pia kumesababisha mfumo huo kwa baadhi ya wateja kutofanya kazi vizuri, kiasi kwamba hata wale wateja ambao katika mwezi wa 3 hawakuwa ametumia maji, hii system ya SBM namba 2 imewapelekea ankara kama vile wametumia maji kwa kuwachaji average au kwa kuwachaji wastani.
Sasa hilo ni tatizo la mfumo. Lakini pia tumeona kwamba baada ya kuwa tumeenda kukagua mitambo, system zao, mifumo yao, tumeona kwamba SBM namba 2 ilipata shida katika kufanya mawasiliano na ule mfumo wa serikali wa kupokea malipo na kusababisha baadhi ya malipo ambayo yamefanywa na wateja yasionekane kama yamepokelewa na mamlaka ya maji. Kwa hivyo ilipokuwa inatolewa ankara ya mwezi wa tatu, yale malipo ambayo yalifanywa na wateja huko nyuma hayakuweza kuonekana kama yamelipwa na hivyo kupelekea kuonekana ankara ni kubwa. Baada ya kupata hayo yote, kwa sasa EWURA imewaelekeza mamlaka ya maji Mbeya kufanyia marekebisho ya mfumo wake wa maana au SBM namba 2 ili kuondoa kasoro ambazo zimejitokeza, ikiwa pia na pamoja kufanya marekebisho ya ankara zote za maji ambazo zitathibitika kwamba zilikuwa zimekosewa na hivyo kusababisha usumbufu kwa wateja wa mamlaka hiyo. Lakini mwisho, EWURA inapenda kuwafahamisha wateja wa huduma mbalimbali zinazodhibitiwa na EWURA kuwasilisha malalamiko yao katika vyombo vinavyotoa huduma. Kwa maana wale wateja wa maji wawasilishe malalamiko kwa mamlaka ya maji, na wateja wanaopata huduma zingine kwa mfano za petroli au umeme, basi wawasilishe malalamiko yao kwenye vyombo husika ili waweze kupata uhakika wa malalamiko yao. Lakini pale wanapoonekana kwamba wameshindwa kuelewana na watoa huduma husika, ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini ya EWURA ambayo iko ghorofa ya 6 katika jengo hili la NHIF iko wazi kuweza kuwapokea na kuweza kuwatatulia matatizo yao kadri ambavyo inafaa.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.